Ndugu zangu, haya yote tuliyoyataja yanataka fedha, na moja kati ya changamoto kwa vijana na wanawake ni mtaji wa kuwekeza kwenye kilimo. Tumejipanga kutoa misaada ya inputs za kilimo, mbolea, viuatilifu, mbegu bora na yale yote mengine yatakayotakiwa. Kwa maana hiyo tumeunda mfuko unaitwa AGITF, Agricultural Trust Fund ya Tanzania, AGITF. Mfuko huu utakwenda kuwa na fedha za kununua yote niliyoyasema kwa ajili ya mashamba ya vijana, lakini na yale mengine yanayotakiwa kwa kukuza kilimo Tanzania. Hivyo niwaombe mashirika ya kimataifa, sekta binafsi, wafanyabiashara na wote ambao watakuwa kwenye hali nzuri watushike mkono, watuchangie kwenye mfuko huu, na nimeambiwa kazi hii itafanyika baadaye hapo kidogo. Niwaombe sana tuchangieni mfuko huu ili tukuze kilimo Tanzania. Hii ni mara yangu ya pili kusimama kama rais kuomba kuchangiwa kwenye mfuko ili twende tukafanye kitu. Mara ya kwanza nadhani ilikuwa mwaka juzi 2020, 2021 nilisimama na kuomba wafanyabiashara wanichangie niende nikafanye Royal Tour nikuze utalii Tanzania. Na furaha kusema ile mission imekuwa very well accomplished, watalii wanakuja, Tanzania inanufaika, na wafanya biashara hasa walioko kwenye sekta ya utalii, lakini na wale wanaolisha mahotelini, mnajua kwamba sasa biashara kule imeimarika. Narudi tena mara ya pili kuomba nichangiwe ili nende nikakuze mfuko wa kilimo, niimarishe kilimo Tanzania. Lakini ombi langu la pili ni kwa wasanii. Nimeambiwa wasanii wako hapa, Mrisho Mpoto, wengine simameni. Nilipokuwa sijaja hapa nimeona kwenye screen, nimemuona mwanangu Ali Kiba yuko hapa amesimama, na wengine na wengine mko hapa. Huko nyuma tulipokuwa tuna kampeni za kilimo, ni wasanii walihamasisha kampeni zile za kilimo, nyimbo mbalimbali, michezo mbalimbali, matangazo mbalimbali.
Tanzania kwangu.
Naomba mkatunge mkono hapa pia. Mrisho Mpoto ameomba ubalozi, ana hakika
Namuona mwanangu Ali Kiba.
ameshapewa, waziri yuko hapa, lakini na wasanii wengine waliokuweko hapa,
Amesimamisha Ali Kiba na.
wasanii wengine waliokuweko hapa, mwende mkakae na waziri muone vipi mtaweza kusaidia kuwafanya vijana wenzenu, sababu kilimo ni biashara ya wanawake kwa sasa hivi. Kwa wanawake hatuna shida, tunajua wapo wanataka kuongezewa tu nguvu. Vijana wa kiume, mwende mkawashawishi vijana wa kiume waingie. Lakini nashukuru pia kwamba mpaka tutakapofika tarehe 20, nilikuwa nazungumza na waziri wa kilimo juzi kama wiki mbili zilizopita, nikamwambia umepata vijana wangapi? Akanambia nina vijana mpaka siwezi kuwahudumia. Mpaka siku ile nazungumza naye alikuwa na vijana karibu 25,000 ambao wameomba kuingia kwenye huo mfumo. Sasa uwezo wetu ni mdogo, land ipo, tumesha identify maeneo huko mikoani, ardhi ipo. Uwezo wetu ni kuwasomesha, kuwajengea mahanga, kuwapatia vitendea kazi waende wakafanya. Na ndio maana tunaalika private sector waje wafanye kazi nao hawa vijana kwenye zile clusters zao. Ambaye yuko interested kwenye soya aje, tutampeleka kwa vijana wanaolima soya. Ambaye yuko interested kwenye mahindi atakwenda kwenye mahindi. Wale wa mafuta ya kula atakwenda kwenye mafuta ya kula. Kwa hiyo niombe kwa ujumla mtuunge mkono ili mpango huu wa kukuza kilimo Tanzania na kulisha Afrika uweze kufanikiwa. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa kunisikiliza na niwatakie wote baraka za Mwenyezi Mungu, na tuombe.
Septemba, tarehe zile tulizoziweka kwa mkutano wetu uingie salama na tuweze kufanya mkutano ule na dunia ituelewe kwamba Tanzania tupo na tuna nia njema ya kulisha Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.